Hizi ndiyo adabu za siku ya Aljumaa. Adabu lazima Waislamu wataadabu nazo, bali ziko adabu nyingi. Miongoni mwa adabu ahlul ilmi wanatuambia adamu takhatti riqabi nnas, atakaye kuja siku ya Aljumaa asichengue chengue shingo za watu. Watu wengi wako hivi, kachelewa yeye aje kusumbua watu na kushughulisha watu, washughulisha watu bure. Mko hapa, kuna watu wako hivyo, amechelewa anataka akae safu ya mbele. Kaa nyuma, hauna nafasi yako, kaa huko. Hapa si kwa waheshimiwa, kila mtu hapa mheshimiwa, maadamu ni Muislamu ana haki ya kukaa safu ya mwanzo, na kama umechelewa kaa nyuma. Tunaona humu mara nyingi watu waja, amechelewa aja achengua shingo za watu hivi, apita, akae mbele. Sasa huyu atakiwa akichengua hivyo amkomalie hivyo hivyo, atakuja kuelewa dini. Sielewi, chengua hivyo komaa, kuna kupita, kaa huko. Mfanye makusudi bwana, maandiko mwayajua. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam katika hili, katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, hadithi ya Abdullah bin Busri radhiyallahu anhu, anasimulia anasema, jaa rajulun yawm al-jum'a wa kana yatakhatta riqaba an-nasi, alikuja mtu mmoja siku ya Aljumaa na Mtume alayhi salatu wassalam yuko juu ya mimbar, akawa achengua zile shingo za watu, awatenganisha watu ili apite. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ijlis, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia kaa, kaa, faqad adhait wa anait, wewe kaa, kwa hakika wewe umeudhi watu, kwa hakika wewe umechelewa mwenyewe, unakuja kuudhi watu. Na haya ndiyo maneno yatakiwa tuambizane. Mtu akija mbele huna adabu, kaa mpaka atakaa sawa. Ukimfanyia mara mbili mtu aelewa. Si mjifanye muelewe maandiko, tutaenda hivyo maadamu membari hii imesimamwa, kuna khatibu, wewe waje wachengua shingo za watu, ukionekana utaambiwa maneno ya ukali, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alipokamwambia yule bwana ijlis, kaa.